Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunasoma kuanzia aya ya 53, aya 83, 84, 85, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kisa cha mtu akiitwa Dhulqarnain. Bwana huyu, sababu ya Mwenyezi Mungu kueleza, alikwenda mtu au Mayahudi walikwenda kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ya mtu anaitwa Dhulqarnain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta maelezo juu ya huyo alikuwa akiitwa Dhulqarnain. Kwa hivyo anasema bismillahir rahmanir rahim, wa yasalunaka an Dhulqarnain, na wanakuuliza juu ya Dhulqarnain. Qul, sema, waambie, saatlu alaikum minhu dhikra, nitawaambia habari zake, nitawahadithia habari zake. Kisha Mwenyezi Mungu anasema inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba huyu Dhulqarnain, Mwenyezi Mungu anasema alimmakinisha katika ardhi. Kumakinishwa manake alikuwa mtawala, na tunaambiwa katika watawala walioitawala dunia miongoni mwao ni yeye Dhulqarnain. Kwa hivyo mbali ya kumakinishwa kuitawala dunia, lakini mbele Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu min kulli shay'in sababa, kwamba moja ya neema aliyopewa, alipewa kwenye kila alichokitaka. Mwenyezi Mungu alimpa sababu ya kumrahisishia kukipata kile alichokitaka, kwa sababu unaweza kuwa unataka kitu lakini ukakosa sababu ya kukufikisha ili ukipate. Sasa yeye kwenye vile alivyovitaka, Mwenyezi Mungu alimfanyia wepesi wa sababu za kupata ufalme, ushindi aliyokuwa anashinda kwenye kila miji aliyokuwa akienda. Mwenyezi Mungu alimrahisishia akampa sababu ya kuweza kufikia yale malengo aliyokuwa anataka. Wakati mwingine kile unachokitaka ili ukipate lazima uwe na ilmu. Sasa usipofanyiwa wepesi wa sababu ya kupata ilmu, huwezi kukipata. Wakati mwingine kile unachokitaka ili ukipate lazima uwe na afya. Kama afya huna, hata kama unakitaka huwezi kukipata. Sasa kwa bwana huyu, sababu za kupata kila alichokuwa anataka Mwenyezi Mungu alimpa. Faatba'a sababa, kisha akafuata njia ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuwa amemrahisishia sasa kuelekea kupata anachokitaka. Kwa hiyo akaelekea upande wa magharibi. Mwenyezi Mungu anasema hata idha balagha maghriba shamsi, mpaka alipofika kule kwenye machweo ya jua, jua linakozama. Wajadaha, akalikuta jua, taghrubu fi ainin hamia, jua linazama kwenye chemchem yenye matope meusi. Wawajada indaha qauman, na huko akakuta kuna watu kwenye huko alipokuta jua linazama. Watu wale alipowakuta wanaishi kule, Mwenyezi Mungu akamwambia, anasema qulna, tukasema kumwambia, ya Dhal Qarnain, e Dhal Qarnain, imma an tuadhiba, unayo ruksa kwa watu hawa, kwa sababu hawa aliowakuta kule ni watu ambao hawakuwa wakimwamini Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa khiari, ima uadhibu wa imma an tattakhidha fihim husna, au badala ya kuwaadhibu uwalinganie katika Uislamu. Badala ya kuwaadhibu ukae nao, uzungumze nao, waelimishe, uwalete katika njia anayoipenda Mungu na kuiridhia. Qala, akasema bwana huyu Dhulqarnain, amma man dhalama, ama yule ambaye atabaki katika kule kumkataa Mungu, ukafiri wake ule, baada ya kuzungumza naye, kumpa mawaidha, kumlingania, akabaki kule kule, fasaufa nuadhibuhu, huyo tutamwadhibu. Thumma yuraddu ila rabbih, kisha atarejeshwa kwa Mola wake, fayuadhibuhu adhaban nukra, na huko akirudi kwa Mola wake ataadhibiwa kwa adhabu iliyo kali zaidi katika moto wa Jahannam. Wa amma man amana wa amila salihan, na amma yule ambaye baada ya kufikishiwa maelezo na habari na kulinganiwa kuelekea kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, akiamini na kutenda yaliyo mema, huyu yeye falahu jazaan alhusna, atapata malipo yaliyo mazuri. Wasanaqulu lahu, Mwenyezi Mungu anasema wasanaqulu lahu min amrina yusra, na huyu atarahisishiwa, atafanyiwa wepesi katika dunia yake, hatofanyiwa mambo kuwa mazito na magumu, bali atafanyiwa wepesi kabisa. Mfalme huyu Dhulqarnain, kwa sababu alikuwa mwadilifu, pamoja na kuambiwa achague kuwaadhibu au kuwalingania, yeye akachagua kuwalingania, na kwamba atakayeamini basi ataingia peponi na atapata maisha yaliyo mazuri, ikiwemo kupata msaada na kufanyiwa mambo yake kuwa mepesi. Atakayebaki kule kule bila ya kuamini, huyo atapata adhabu hapa ulimwenguni, na akirudi kwa Mwenyezi Mungu atapata adhabu iliyo kali zaidi. Thumma atba'a sababa, kisha baada ya pale akafuata tena njia, akaendelea na safari akiwa na jeshi lake, anaelekea upande wa mashariki. Hata idha balagha matli'a shamsi, mpaka alipofika kule jua linakochomoza. Wajadaha tatlu ala qaumin, akalikuta jua lile linachomoza kwa watu. Lam naj'al lahum min duniha sitra, watu wale hawana chochote cha kuwasitiri katika nguo wala majengo, yani hawana majengo ya kuwasitiri na jua wala hawana nguo. Jua likichomoza wanajificha kwenye mashimo huko, jua likizama ndo wanatoka sasa kwa ajili ya kutafuta chakula na maisha yao. Kadhalik, Mwenyezi Mungu anasema kama tulivyofanya hivyo hivyo kwa watu wao wa mashariki, yani kule mwanzo wale waliofanyiwa wenye kuamini akaachwa, mwenye kukufuru na kukanusha akaadhibiwa, na kwa hawa nao ikawa hivyo hivyo. Waqad ahatna bima ladaihi khubra, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika tumezunguka, manake tunaelewa hali zao na habari zao. Tafsiri nyingine ikawekwa hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anasema kujibu ile swali ambalo Mayahudi walikwenda kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu anasema anazijua vizuri habari za Dhulqarnaini na hali zake. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia tena, njia hii sasa ya tatu kati ya mashariki na magharibi. Hata idha balagha baina saddaini, mpaka akafika katika njia iliyo kati ya milima miwili. Wajada min dunihima, akakuta nyuma ya milima ile qauman, kuna watu wanaishi, la yakaduna yafqahuna qawlan, watu wale uelewa wao katika lugha nyingine yoyote hawajui zaidi ya lugha yao, lakini na ufahamu wao vile vile wa kuelewa mambo si mkubwa. Alipofika kwa watu wale ambao hawajui lugha ya mtu mwingine yoyote zaidi ya lugha yao tu, qalu, watu wale wakasema, ya Dhal Qarnain, e Dhal Qarnain, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, hawa Yajuja na Majuja kabila mbili ambazo kabila hizo zilikuwa zikifanya uharibifu mkubwa kabisa. Kwa hiyo katika uharibifu wao wanafanya kwa watu hawa, wanalalamika sasa, wanazungumza na Dhulqarnain kwamba Yajuja na Majuja wanafanya uharibifu katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan, sisi kwa nini tusifanye utaratibu wa kukupa wewe malipo, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, ili uweke kizuizi kati yetu sisi na wao wasiweze kutufikia na kutufanyia uharibifu wanaofanya. Dhulqarnain qala, akasema, ma makkanni fihi rabbi khairun, kile ambacho Mola wangu mimi amenimakinisha amenipa ni bora zaidi kuliko mtakavyonipa nyinyi. Yani maana yake yeye alikuwa tayari ana mali za kutosha, kwa hiyo akaona wao hawana kingine cha kumpa yeye kutokana na hali zao, itakuwa sio sawa. Kwa hiyo akasema kile ambacho Mola wangu amenimakinisha nacho ni bora kuliko hicho mnachotaka kunipa. Badala ya kunilipa, fa'inuni biquwa, nyinyi nisaidieni mimi kwenye kufanya hii kazi mnaotaka nifanye, kwa kunipa watu wenye nguvu ambao ndio itakuwa nguvu kazi ya kunisaidia kwenye kazi hii. Aj'al bainakum wa bainahum radma, mkinipa watu ambao ndio nguvu kazi, nitafanya kati yenu nyinyi na wale Yajuja na Majuja kizuizi wasiweze kuwafikia. Atuni zubar alhadid, kawaambia nipeni vipande vya chuma. Hata idha sawa baina sadafaini, mpaka vile vipande vilivyowekwa vikawa sawa kati ya ile milima miwili. Qala mfukhu, akawaambia sasa wafanye ile mifuo ya chuma, kwa maana ya kuyayusha, ilikuwa ndio njia ya kuyayusha vyuma wakati huo, kwamba sasa wapulize ili vyuma vile viyayuke. Hata idha ja'alahu naran, mpaka ilipokuwa sasa kile chuma, vyuma vile ambavyo wamevipuliza kwa utaratibu ule wa kuyeyusha, vilivyokuwa kama moto kwa shida ile ya kuyeyushwa. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, hapo sasa akawaambia kwamba sasa nipeni nimimine juu yake shaba iliyoyeyushwa. Kwa hiyo kwa mchanganyiko ule wa vipande vya chuma vilivyokuwa vinawekwa kimoja juu ya kingine mpaka vyenyewe vikawa kama ukuta kati ya milima miwili, kisha juu yake ikawekwa ile mifukizo ya kuyeyusha ikawa kama moto. Akamimina shaba iliyoyeyushwa juu ya vyuma vile, vikashikamana sawa sawa, ikawa kama na vyenyewe sasa ni mlima ulio madhubuti kabisa. Baada ya hapo Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Mungu anasema ikawa Yajuja na Majuja sasa hawakuweza kuvuka pale wala hawakuweza kutoboa wakaweza kuwafikia wale watu kuwadhuru tena. Qala, akasema Dhulqarnain, hadha rahmatun min rabbi, huu ukuta, hiki kizuizi nilichowawekea ni neema na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapofika ahadi ya Mola wangu ya kutoka Wayajuja na Majuja, ambayo ni alama ya kukaribia kiyama, ja'alahu dakkaa, Mwenyezi Mungu atajalia hapa patakuwa tambarare kabisa katika ardhi, maanake ule ukuta utaporomoka kama hapakuwa na kitu vile. Wakana wa'du rabbi haqa, na haikuacha kuwa ahadi ya Mola wangu ya kuporomoka ukuta huu ni yenye kutokea, hapana shaka yoyote. Mpaka hapa ndiyo mwisho wa kisa hiki cha huyu Dhulqarnain na matukio yaliyotokea ambayo Mwenyezi Mungu anasema yeye anajua zaidi hali zake na habari zake, lakini akachagua machache tu kuyazungumza ndani ya Qur'ani kujibu swali la wale Mayahudi waliomuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu bwana huyu. Ndani yake kuna mambo ya sisi kujifunza na kuyafanyia kazi. Kwanza utaona wale walipouliza, Mwenyezi Mungu anaeleza historia kwa ajili ya kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo popote pale tukisoma, wengine wanasema Dhulqarnain ndio yule, wanasema Alexander the Great. Kuna maneno mengi, ni yupi hasa ni nani, lakini alikuwa ni mfalme muumini mwenye nguvu sana aliyotawala dunia. Ndio maana mwanzo tumesoma kwamba alikwenda mpaka akafika pahala akaliona jua linazama kwenye chemchem ya tope nyeusi. Haimkiniki jua kuzama kwenye chemchemi, isipokuwa wanazuoni wametuambia alikwenda akafika eneo ambalo ni mwisho, hakuna kitu tena. Kama we ukifika pahala kukiwa tambarare hamna kitu, jua linazama, au baharini, unaona kama jua linaingia kwenye bahari vile, lakini sio uhalisia kuwa linaingia kwenye bahari, lakini pale ndo mwisho wa upeo wa wewe kuona, unaona kama linaingia kwenye bahari. Kwa hiyo tunaelezwa tarikh kwamba popote tukikuta habari ya Dhulqarnain ikiwa tofauti na ilivyoelezwa katika Qur'ani, tunajua ile sio sahihi, sahihi ni hii. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema bwana huyu alimpa sababu, alimpa kila sababu ya kuweza kufikia yale aliyokuwa anayataka. Hii maana yake niligusia mwanzo, kwenye chochote kile ambacho unakitaka katika maisha, Mungu katengeneza kuna sababu. Ukipita kwenye sababu zile ukafata inavyotakiwa utapata tu. Na kwenye upande huo haikuwekwa sharti kwamba lazima uwe muumini au sio muumini. Mfano mzuri, panaweza pakawa pana watu wawili, mmoja mlevi sana, kaamua kufua nguo zake ili siku ya pili kuna pahala kaambiwa kutakuwa na ulevi mwingi, sasa huko anataka kwenda kulewa mpaka amalizike. Kwa hiyo kafua, kaanika kwenye jua kali nje. Na mwingine muumini kweli kweli, naye anafua ili atayarishe nguo zake apate kwenda kwenye ibada siku ya pili. Lakini yule muumini baada ya kufua yeye Ile nguo yake kaitia chini ya uvungu wa kitanda, lakini yule mlevi kaanika kwenye jua kali. Ya nani ndio itakauka? Ni dhahiri itakuwa ya mlevi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kafata sababu ya kufikia kile alichotakiwa kukipata, anachokitaka. Kwa hiyo kwenye kila kitu ukifata utaratibu ambao Mwenyezi Mungu kauweka, utapata hicho kitu. Na ukiacha kufata utaratibu, haiwezi kutokea muujiza tu kwamba ile nguo umeiweka chini ya uvungu wa kitanda, alafu we kwa sababu mcha Mungu ikauke, ya yule mlevi aliweka juani isikauke. Usipofata utaratibu, jambo lako haliwezi kuwa. Ndio maana leo pia wako watu si Waislamu, lakini wamefata utaratibu wa kuusoma Uislamu, anaujua kweli kweli. Ukikaa naye wewe ndio unataka kujifunza kutoka kwake, na kwa njia hiyo akiamua kukupoteza anaweza kukupoteza vile vile. Kwa nini yeye kapata ile elimu na sio Muislamu, elimu ya Kiislamu wewe hukupata? Tofauti ni ile ile, kafata zile njia na taratibu zilizowekwa za kupata elimu. Mtu akifata hizo, vyovyote atakavyokuwa atapata tu. Kwa hiyo kwenye mambo ya riziki nayo ni hivyo hivyo, kwamba wawili mnaweza kuwa na duka, wewe Muislamu ukosekani msikitini, lakini wewe duka lako unafungua saa 6, maana ukiingia msikitini ukimaliza alfajiri unavuta na nyiradi, unasubiri na dhuha na kila kitu, saa 6 unafungua nusu saa kidogo, unarudi msikitini, unapiga dhuhuri na nini, ukifungua tena alasiri baada ya sala, ukifunga baada ya magharibi, ukija msikitini urudi tena, hiyo tena unasubiri mpaka isha kesho. Lakini yuko mwingine wala yeye hasali wala hashughuliki na mambo hayo, yeye anafata sababu na kanuni na taratibu za biashara. Huyo atafanikiwa tu, hata kama huko msikitini atakuwa hai. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, Mungu anaposema alimpa Dhulqarnain sababu za kufikia kwenye kila alichokitaka. Sababu wakati mwingine nilisema hapo mwanzo, kuna kitu wewe unakitaka, lakini njia yake ya kukipata ni elimu, ndo sababu. Sasa kama elimu huna ndo huwezi kupata tu. Unaweza kuwa kweli unatamani na wewe urushe ndege. Sasa elimu huna utarushaje? Watu hawawezi kukuruhusu hata usogee pale. Kwa hiyo ili upate, Mungu kaweka sababu, pita kwenye ile sababu. Usipopita pale huwezi kupata. Kwa hiyo kwenye kila kitu tunachokitaka kwenye maisha lazima upite kwenye sababu iliyowekwa. Ukipita kwenye sababu utapata. Lakini jingine tunalojifunza, bwana huyu aliambiwa achague kwenye wale watu waliokuta hawamjui Mungu, kati ya mambo mawili, kuwaadhibu au kuwalingania. Akachagua kukaa pale. Baadhi ya wanazuoni wametaja mpaka muda aliokaa pale, akasimamisha ile safari yake, akafanya ile kazi. Ndio maana akasema atakayeamini na kutenda mema, huyo malipo yake yatakuwa pepo, atafanyiwa wepesi katika mambo yake ya dunia kwenye maisha yake. Atakayekanusha na kukataa baada ya kufikishiwa, huyo sasa ataadhibiwa. Pia wanazuoni wakatuambia, na wewe usikimbilie haraka kuhukumu yule ambaye haelewi, mkabili kwa kumfahamisha, kumuelewesha. Lakini usianze kusema bwana, mimi siwezi kukaa na nyinyi watu wa motoni bwana, wewe mtu swala ni usinisogelee kabisa. Sasa huyu atawezaje kujifunza akajua na yeye akabadilika bila kupewa nafasi hiyo? Kuna kisa Kilizungumzwa na Said Omar Abdallah mwenye baraka. Alikuwa anasema kulikuwa na mwanachuoni mkubwa kakaa nyumbani kwake nje barazani. Kwa mbali anamuona mtu anakuja, na yeye yule mtu anajulikana kwamba ni mtu muovu, mtu mbaya. Kwa hiyo yule shekhe yule alipomuona akamuita mwanawe, akamwambia, unamuona yule mtu yule anakuja? Sema mimi naingia ndani, yule mtu mbaya kabisa, sitaki kuonana naye. Akishapita ndo uniambie nitoke. Kumbe yule bwana anakuja pale pale kwa shekhe. Alipofika akamwambia yule mtoto, bwana, yuko wapi babako? Na watoto kawaida hawawezi kukwepesha maneno. Yule akayanyoosha, akasema na baba alikuwa hapa hapa. Kaingia ndani akasema, wewe mtu mbaya kabisa, hataki kuonana na wewe. Yule akasema, huyu babako mimi nilikuwa najua msomi mkubwa, mwanazuoni, kumbe hana anachojua. Mimi kwa sababu mbaya ndio nimekuja kwake, ningekuwa mwema nakuja kwake kutafuta nini? Kwa hiyo inapopatikana fursa ya kuzungumza na kufikisha ule ujumbe, usifunge kwa kuwahukumu wale wengine kwa bwana hawa tayari washakuwa hawafai tu. Jambo muhimu tu, wewe unao uwezo wa kufanya kazi hiyo, kwa sababu kama uwezo huna, badala ya ile kazi kuwa nzuri itakuwa mbaya, maana mwisho utapigana. Tulisoma hapa kwenye zile aya za nyuma, Mungu anasema kwamba wakati mwingine watu hutumia kutafuta udhaifu wa kuififisha ile haki. Ndio kama vile wakati unasema na unatuambia nini bwana, wewe mwenyewe baba yako tunamjua alikuwa mlevi tu. Sasa kama huna vile vinavyotakiwa kwenye ile kazi, ile kazi ya dawa ndio itaisha hapo hapo, na wewe utaanza ngumi na kila kitu. Kwa hivyo tunajifunza hapa kutoa ile nafasi ya kufikisha ule ujumbe kwa wale ambao hawaelewi. Hilo nalo ni fundisho jingine. Lakini fundisho jingine lililomo humu ni kuwa ukiombwa uwasaidie watu wengine, na wewe unao uwezo wa kusaidia, saidia, kama tulivyoona kwa Dhulqarnain. Lakini pia ukiombwa usaidie, na wale watu pengine wako tayari kukulipa, na wewe uwezo wako mzuri na unaona wana shida, huna sababu ya kuwa lazima uwabane tu wakulipe ufanye. Ndio maana huyu bwana akasema, bwana, mimi kile ambacho Mungu kashanipa ni bora zaidi kuliko hicho mtakachonipa. Mtanipa nini? Maana ni kama vile mtoto anakupa shilingi ili umfanyie kazi yake. Sasa unaona mimi shilingi itanisaidia nini? Lakini ndo uwezo wake, unatambua uwezo wake, lakini unaweza kumsaidia, unafanya. Kwa hiyo Dhulqarnaini hakusema bwana, kwa kuwa hii kazi lazima mnilipe na hali zao anaziona, akasema hapana. Fundisho tunalolipata kwamba na sisi pia kwenye kile ambacho unaweza kufanya, na yule anayotaka kufanyiwa unamuona hali yake mbaya, na we ukifanya haitokudhuru hapo kukuteteresha kwenye ule uwezo ambao Mungu kakupa, basi fanya kusaidia wengine. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafunzo tunayoyapata kwenye kisa hiki, tuyazingatie, tuyatumie, tuyafanyie kazi, ili isiwe tukisoma tunasoma kama hadithi za watu wa kale alafu tunaziacha hapo hapo. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna yale maswali yetu mawili matatu tutayapokea. Yale maswali ya nje ya mada, jana naambiwa nafasi yake ilikuwa pana sana, kwa hiyo ile itakuwa imetosha. Ile tukitaka tutaitafutia tena siku nyingine inshallah. Naam.
Sawa. Nyumba ya kujua watoto wa Bantuti tofauti na binadamu au ni binadamu?
Kauli ziko nyingi, lakini hii niliyokuja nayo mimi Kwamba hizo ni kabila mbili, lakini Mungu aliwapa, anasema wengine walikuwa maana miili yao mikubwa, warefu, wengine wafupi, lakini tabia zao ni tofauti. Ndio hizo kwamba wao wanapokutana na chochote, vile vitu vibichi vyote hivyo watavila, vile vingine ambao vinawashinda watabeba, wataondoka. Yani hapo pahala wakiingia watapaacha peupe, hakuna kitu. Na sikutaka kwenda upande huo wanaoeleza baadhi ya wanazuoni wanaeleza kwamba sehemu hii aliyokwenda Dhulqarnain leo ndio iko kati ya nchi inaitwa Azerbaijan na ile nyingine inaitwa Armenia, hapo katikati. Wengine wanasema hapana, mwisho wa kule Tajikistan, ili mradi maelezo yapo. Lakini si tutosheke kwamba ni kabila mbili ambao kama hawa wanyonge waliosema kabila hizi bwana mufsiduna fil ardhi, wanafanya uharibifu katika ardhi. Kesho pengine tunaweza tukaja na maelezo hayo ambayo mimi najua wewe unayo nyuma ya kichwa, ndio maana unataka tuyaseme ili tupate tu faida ya maelezo mbalimbali yaliyoelezwa kuhusu wao Yaajuj na Maajuj. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.